Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Amina.
Asante. Tunaendelea ama leo tunaenda kufungia somo yetu. Sina muda ya kupoteza wala sina dakika ya kupoteza. Ninakuita kwa upendo wa Roho Mtakatifu. Nakuita kwa upendo wa Roho Mtakatifu. Nao wakumecho waambie usingisi katilia mbali, nilisikie neno la Mungu leo. Ya karibu kwa msomaji mzuri. Kitabu ya Danieli sura yake ya 4 na mstari wa 5. Kitabu ya Danieli sura yake ya 4 na mstari wa 5. Karibu, tunaenda kufungia somo yetu.
Tunasoma katika kitabu cha Danieli sura yake ya 4 na mstari wake wa 5 kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Nikaota ndoto iliyonitia hofu. Mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Batu ya Mungu, tuko tunajifunza juu ya kuomba kinyume juu ya ndoto zichafu ama zile ndoto zibaya.
Amen.
Batu ya Mungu, leo tunaenda kumalizia hii somo. Kama kuko siku umewahi kunisikia, nisikie leo. Mungu anaenda kusema mambo makubwa. Mungu anaenda kusema mambo makubwa pamoja na weye. Bwana Yesu anaenda kukusaidia. Hii ni habari njema iletayo wokovu kwa watu wote na kwa kila ambaye atabahatika kusikia hiyo audio ama kufata video kama na hii. Mungu atakusaidia kila siku, sababu hii maneno inafuatana na mafuta ambayo kwa kila yeyote atakayesikia mafuta ya Mungu itakuwa juu yake kwa kumsaidia. Haleluya.
Amen.
Siku ya kubarikiwa ni leo, kama unataka msaada ni leo. Siku ya kubarikiwa ni leo, na kama unataka msaada.
Hallelujah.
Oh Baba, siku ya kubarikiwa ni leo, na kama unataka msaada ni leo. Siku ya kubarikiwa ni leo, kama unataka msaada ni leo. Haleluya. Siku ya kuomba Mungu ni leo, na kama unataka msaada ni leo.
Siku ya kubarikiwa
Na kama unataka msaada ni leo. Amena.
Amen.
Amen.
Biblia, neno la Mungu ni kweli.
Mm.
Sikilize maneno hapa ambayo Mfalme Nebukadneza aliyoyalota. Biblia inasema hivi: nikaota ndoto iliyotia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Kunakuwa mandoto zingine, kanisa la Bwana, wakati unaweza kulota unasikia boge na kuingia mumwili,
Mm.
unasikia hofu inakukamata.
Ndiyo.
Lakini Bwana Yesu amenituma leo nikutangazia habari njema. Haleluya!
Amena.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu amenituma kwako kanisa,
Amena.
ili upokee habari njema iletayo wokovu kwa watu wote, kwa kila aminie, kwa kila aminie.
Wote. Amena. Amena. Amena.
Kuna kuwaka mandoto na mandoto, kanisa la Bwana.
Ndiyo.
Mm.
Mfalme Nebukadneza naye akalota ndoto ambayo ilimletea hofu, ikamletea kufadhaika. Kunakuwa ndoto zingine zenye ukilota unaanza kuwa unaogopa. Kunakuwa ndoto zingine zenye ukilota unasikia unakosa furaha, unakosa amani. Lakini niko na message kubwa, nayo ndiyo hii, kanisa la Bwana, ambao Bwana Yesu anatafuta kusema pamoja na weye.
Amen. Amen.
Kanisa, usifadhaikake wakati unalota ndoto ya mbaya. Iwe ndoto ambayo kuna formule ya haina gani, ikuwe ndoto ya namna gani, usifadhaikake wala usisikiake boga ndani ya maisha yako. Nataka nikuambie grandeur, ukubwa wa Mungu. Nataka nikuoneshe ule upendo wa Mungu alio nao kwa ajili yako, sababu nilikuambia kama ndoto ni kinywa cha Mungu. Nilikuambia kama ndoto ni ya asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Nilikuambia kama ndoto kuna watu wenye wanalotaka na kuna watu wenye hawalotaki.
Amen.
Sasa miongoni mwa batu benye biko na neema ya Mungu, weye uko miongoni mwa bale batu benye biko na neema ya Mungu. Sikiliza, sikiliza neno la Mungu.
Amen.
Wakati wote unaweza kulota ndoto iwe mbaya wala iwe mzuri, hiyo ndoto inakuhakikishia ya kwamba Mungu amekutembelea na amekufunulia na amepata kukuonesha mambo. Lakini leo sababu tunaenda kufungia, tuko kwa hili neno ya kwamba kuomba kinyume ya ndoto zilizo mbaya. Nataka kukuambia hivi, ikiwepo unaweza kulota ndoto chafu, sitaweza kuimanisha kadiri ya mandoto zote zibaya. Unaweza lota uko nakimbizwa, unaweza lota imbwa zinakufata, unaweza kulota nyota, unaweza kulota machawi, unaweza kulota mashetani, unaweza kulota wanakufunga, unaweza kulota wanakutupa mshimu, unaweza kulota uko yule ya kilimo na Teresa, unaweza kulota batu biko wanakukimbiza, unaweza kulota uko na zini, unaweza kulota uko na ziniwa, unaweza kulota, unaweza kulota, unaweza kulota, unaweza kulota, na zile aina zote za mandoto zinakuletea hofu, unasikia unaogopa, unasikia unatetemeka. Nataka kukuambia hivi, kanisa la Mungu, ujue ya kwamba katikati ya miongoni mwa watu ambaye Mungu anapenda, weye uko miongoni mwa wale watu.
Amena.
Niambie sasa, kwa ajili ya nini?
Kwa nini baba?
Kanisa la Mungu, wakati wote unapolota ikiwepo ndoto mubaya, ujue ya kwamba uko na uwezo mkubwa ambayo uko ndani yako. Uko na mamlaka ambayo iko ndani yako. Uko na uwezo ya kucontrôler, ya contrôler ni nini Mswahili? Uko na uwezo ya kuchunguza katika ulimwengu wa kiroho, na ile ni information kubwa enye Mungu ameleta kwako. Nisikilize kanisa, nipatie macho na akili. Ingelikuwa uko na uwezo mdogo ya kucontrôler, ikiwepo ukikuwa na uwezo mdogo ya kuchunguza, kanisa la Mungu, hauwezi kujua mambo ambayo yanapitika, mambo yenye konafanyika, mambo ambayo konatendeka kwa maisha yako, kwa mwili yako, kwa roho yako na kwa nafsi yako. Lakini sababu neema ya Mungu iko juu ya maisha yako, njo Mungu ile nafsi yako iko na uwezo ambayo Mungu anaipatia. Sasa nisikilize hapa, dawa ndiyo hii. Wakati unapolota Kwanza wakati unalota, jipige kwa kifua, ujue ya kwamba Mungu ameweka uwezo ya kugundua, ya kukuonesha mambo ambayo yako yanafanyika juu ya ama plani ya shetani, ama mipango ya wachawi, ama mipango ya walozi, ama katika falme za giza, ama katika ulimwengu ule wa kiroho. Mungu anakuonesha gisi plani yote iko inafanyika kwa ajili ya maisha yako. Sasa weye unapashwa kufanya hatua, weye unapashwa kusimama kufanya hatua. Wakati wote unapolota, jipiga ukifua useme asante Mungu, sababu mimi sikukuwa najua kitu sawa na hiki, sikukuwa najua kama naweza kufuatiliwa, sikukuwa najua kama naweza kukimbizwa, sikukuwa najua kama bachawi bako banatafuta mwili yangu, ama bachawi balinichezesha, ama balinibeba leo, ama balinikulisha vyenye balinikulisha. Wakati tu unapotoka katika busingisi, kanisa ya kwanza usipatie ile ndoto nafasi, wala usiiachie muda, wala isikuletee uoga, wala isikuletee hofu, lakini uko mtu wa kusimama na ya kwanza kuanza kumshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu, ingia kwa atake, ingia kwa vita, anza kushindana, anza kupigana katika hali ya maombi. Hata ungeliona unaangushwa mara saba, hata ungeliona unaanguka mara saba, hata ungeliona banakuya na majeshi mwa ya ajabu, banakurigote kabisa, maanake banakufunga mikono, banakufunga migulu, banaleta kisu, banakamata, banaanza kukuchinja. Kanisa la Mungu, ujue ya kwamba weye hauko wakufa. Mungu anapenda kuonesha plani ambayo shetani iko nayo kwa maisha yako, ili weye upate kusimama kwa zamu yako.
Amen. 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 Amen.
Hakuna malisha nisiki.
Amen.
Acha niende polepole. Acha niende polepole.
Amen, amen, papa, amen.
Kanisa, unajua kuna kwa wakati mwingine tunalota, unasikia boga.
Sana.
Sasa wakati unasikia boga, unashindwa kuomba. Ile ndoto tena kesho inarudia. Ile ndoto tena kesho yake inarudia. Unaanza bakia mtu wa kuwa nalotaka mubaya, kukuwa nalotaka mbaya. Ukiachele mandoto nafasi, musiku zenye ziko mbele, ile nguvu ya giza itakuwa na mamlaka juu yako na inaanza kukukontrole. Na utafungwa namuna ya mubaya. Na kuambia kanisa, wakati unachia zile mandoto nafasi, sababu nafsi yako iko na uwezo ambao Mungu anaipatia kila chochote kenye kinafanyika. Na hii mimi naweza kuambia hata bazazi, unaweza kukutana mtoto anakuya kuambia, mama nililota mbaya, mama niliona biko bananibeba, mama niliona biko bananikulisha, mama niliona iki na kile, jambo lenye liko la falme ya giza. Lakini wakati weye unaipuuzia, wakati weye auipiganisha tokele, wakati unakuwa informe, chunga ule mtoto kesho mbulozi, chunga ule mtoto kesho ataingia mashetani, chunga ule mtoto, zile roho zitapata kuingia na zinamtawala, na utakuyaka kusema unatafuta anza kuomba, zilishaka renye zisaka tawala, weye hautakuwa tena na nafasi wala hautakuwa na mamlaka. Lakini wakati yoyote, wakati yoyote, lolote, kanisa la Bwana, unaweza kupata ndoto iliyo mchafu. Ni avertissement, ni avertissement. Nafsi yako inakuwa inakwambia niko na uwezo, nimegundua vita yako, nimeona shida yako. Angalia kwenye plani yenye biko na nia bafanye mwili yako, ona plani biko na nia bapitishe maisha yako, ona plani yenye biko na nia bakubebe, ona plani yenye iko na nia ya kufanyika juu ya maisha yako. Mtu wa Mungu, wakati unasimama kwa maombi, hakuna jambo ambayo itatokea.
Amen.
Mnanisikia kanisa la Mungu?
Amen. Amen.
Mafundisho sema kanisa za mingi hazizoe kuhubiri. Batu ba mingi habazoe kufundisha. Sikiliza nikwambie. Unaona kama ulimwengu wa giza uko na mamlaka juu yako. Nataka kupatia example. Sunaona sawa vile mgonjwa. Unagonjwaka tu nasikiaka maumivu. Mwili na kulumaka ulalaki. Na unasikia unatesekana sana. Unaweza enda kwa mganga, unakuya fika mganga na kuambia aseme no, hatuone kitu. Njoo narudia nyuma nasema kweli, kwa hii maumivu yote niko napata, kwa hii maumivu yote yenye niko nasikia, kwa hii shida yenye niko nasikia, jigundue hapa kanisa la Bwana. Ujue kama ulimwengu wa giza uko na mamlaka juu ya nafsi yako, nafsi yako iko faible. Neno la Mungu ndani yako liko chini sana, hauna neema. Inalomba uanze kujiombea neema ya kujikwatumua. Ikiwepo kuna magonjwa ambayo imejificha, haiko inaonekana, jiombee neema ya kujikwatumua. Jiombee neema ya kujifungua. Jiombee neema ya kujitosha. Kuko fasi kwenye uko rigote na neema ya Mungu haiko kwa maisha yako. Lakini mtu yeyote mwenye iko na neema ya Mungu ambayo iko nafanya kazi kwa maisha yake, lisikieni neno la Bwana leo. Hakuna jambo ambalo linaweza kutendeka kwa maisha yako wala kwa mwili yako. Kama hii mapepo iko na uwezo juu yako, kanisa la Bwana, hakuna gisi nafsi yako inaweza kuenregistrer événement yote. Hakuna gisi nafsi inaweza kuona mambo yote ambayo ulimwengu wa giza uko na panga. Hakuna gisi nafsi inaweza kuya kuavertir kwambia ya kwamba so natoka mbusingisi ianze kukuoneshe kwambie ona jambo liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi. Utakutana tu unaanza kukuliwa, unaanza kukuliwa, unaanza kukuliwa. Kama ni kufungwa, unaanza kufungwa, unaanza kufungwa, unaanza kufungwa, na unakutana kama ni maisha ko pale pale, kama ni mahitaji ko pale pale, hakuna kitu kya kukuendekea. Na utakuwa kutana wakati unalala, hakuna hata information moja yenye unapataka ndani ya maisha yako. Hakuna kitu kinakuyaka kikuavertir, kikuambia ya kwamba nafsi yako ikiwa ikwambia seme no, niliona leo balikuwa kukuattaquer, niliona leo kulikuwa mpango ya hivi, utakuwa tuko kimya, lakini unakuwa kuangalia hali ya maisha haiendeki.
Mungu atuhurumie sana.
Uko unanisikia kanisa la Bwana?
Mungu atuhurumie sana.
Lakini mtu yeyote mwenye nafsi yake iko na nguvu na iko na neema ya Mungu ambayo iko juu ya maisha yake, wakati wote unaweza kulota. Kanisa la Bwana, usiwazie uko faible, hauko faible. Usiwazie ulimwengu wa giza uko na nguvu juu yako, hapana. Weye njo uko na nguvu kuliko ile ulimwengu wa giza. Njo maana unagundua na unapata kuona. Sasa shida ni moya, na sitakuwa na mambo mbili wala tatu. Shida iko moya peke yake. Ni wakati ambayo ukiona ile vision ama ile ndoto ya kwanza inakuya, ndoto ya pili inakuya, ndoto ya tatu inakuya, mais unashindwa kukamata nizamu, unashindwa kukamata zamu, unashindwa kuomba, kushindana na ile roho, kupigana na ile roho, kuvunja ile roho. Sikiliza nikwambie, kanisa la Bwana, ikiwapo mi naweza kuwa mgonjwa, mulisikia hapa niko nalialia ulimi miaka mingi ulimi, lakini mi nagundua kama problème yangu iko wapi, iko kululimi. Unanisikia kanisa la Bwana? Nitaanza kutafutisha madawa, niende kwa hospitali, niende huku, niende huku, sababu magonjwa yangu inajulikana. Niko naenda nafasiria, ni mie niko na shida ya magonjwa kululimi.
Niko na shida ya magonjwa kululimi, niko na shida ya magonjwa kululimi. Unakutana hata hapa Mbonde la Baraka nilianza kupata watu wa kusema mbo ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Juu ya nini? Mimi najua magonjwa yenye mimi nagonjwa.
Ndio.
Nataka unisikie kwa hali ya kiroho sana, kanisa la Mungu.
Ndio.
Ukinipa macho masikio ya mwili hautanielewa, na neema ya Mungu itakupitia. Lakini wakati ulisakuya kukutana bali kuchawika tumbu siza lake, unakuya kukutana ya kwamba ungaliki mtoto wala uko mama, uko naanza kuya kukutana, msikiane bambia benye binatuma batu abaowe na wapate kuolewa. Unaanza kuya kutana, unalotaka mandoto uko natembea na wanaume, unalotaka mandoto uko natembea na wanaume. Uyue kama kuna katika ulimwengu wa giza kuna kuwa roho moya inaanza kukamata kuwa bibi yake, kuna kuwa roho moya inaanza kukamata wewe kuwe bwana yake, na ile roho ikikukamata ikikuwa na mamlaka juu yako, kanisa la Mungu, roho mbili naweza fatana na weye. Kuna roho mwenye naweza kukukamata unakuwa bibi yake wa milele, ayo njo inakukamata na inakufanya usipende wake hata na mtu mmoja kudunia. Hayo njo inabakia kuwa bwana yako. Njo naanza kuwa nasema niko na mikoshi. Hapana, ulikuwaka informe tokea zamani, lakini ukashindwa kusimama. Kuna roho yenye inaweza kukamata wewe, njo unakuwa bwana, unakuwa bwana, njo nakuya kutana kipapa kizima banamke bana kikatalaka. Hata ufanye nini ukuwa na makuta yeo, unakuya kutana banamke bana kukimbiaka. Njoko nakuya kutana kibaba kizima kisaka divorce hata mara 70. Sababu gani? Kinakuwaka na femme de nuit. Sasa wakati unalota bitu sawa na ile, unapashwa kukamata disposition, unapashwa kamata position, unapashwa kukamata zamu ya maombi, kuanza kuomba contre ya zile mandoto, na Mungu atakupa neema ya kushinda zile roho na zile ndoto zitakukimbia na mwili yako itabakia iko fresh. Hautakuwa na kitu kwa ulimwengu wa giza ambayo itakuwa na mamlaka juu yako. Sababu gani? Mungu amekupatia uwezo wa kukontrole ulimwengu wa giza, na wakati unalota vile ujue kama wewe uko na kapasite ya mkubwa kuliko buchawi, uko na kapasite ya mkubwa kuliko balozi, uko na kapasite ya mkubwa kuliko mapepo, uko na kapasite mkubwa ya kukontrole ulimwengu wote wa kiroho. Ukwanza uko mtu mwenye unapashwa kumfurahia Mungu, uko mtu mwenye unapashwa kumpenda Mungu, uko mtu mwenye unapashwa kumtumikia Mungu katika kweli na haki yote.
Amen.
Amen.
Unakuya kuona banaua baba yako, kuna roho ya mauti yenye kona kutafuta, kuna roho ya mauti yenye kwa tafuta wenda baba yako wenda mama yako, kuko roho ya mauti yenye kona tembea, kuko roho ya mauti uko nakuya kutana batu benye balikufaka zamani, njo benye biko banakufataka, njo benye biko na kutembelea. Kanisa, kuna nguvu zenye zinakutafuta, kuna nguvu zenye ziko zinakureklame. Iko tofauti kama zile mamlaka zikikuwa na uwezo, hauwezi kujua kanisa la Mungu. Kama zile mamlaka ziko na nguvu, hauwezi kujua kenye kinaendeka, kenye kiko kinakupiganisha, kenye kiko kinafuatilia maisha yako, hauwezi ukajua. Muko nanisikiliza watu ya Mungu?
Ndio.
Lakini kama nafsi yako iko na nguvu na neema ya Mungu iko juu ya nafsi yako, kanisa, hakuna chochote kinaweza fanyika. Ndio maana wakati unaweza kulota, unalota ndoto ambayo usifadhaike kanisa. Hapana kulumia, hapana kuregea, hapana kufadhaika.
Hapana kusema sema njo mandoto gani yenye mimi nalotaka hii mandoto za, na wakati unaweza kuwa na kutano uko na lota mandoto za mbaya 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 mbaya, ujue kama uko na mavita za mingi za mingi za mingi za mingi, nazo zinakureklamea kwamba uingie mumozindo, uingie ndani katika hali ya maombi, na kama unaziachia nafasi maisha yako unaharibu.
Amen. Amen.
Unaharibisha maisha yako sans le savoir. Unaharibisha maisha yako bila kujua. Wakati wewe unakuya mvivu, ndio maana unakuya kutana, unalotaka ndoto za mbaya lakini upende maombi. Unalotaka vitu vya mbaya lakini upende maombi. Unaona kuko andiko moja hapa kitabu ya Yohane mama, kitabu ya Yohane wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 6. Twende hapa polepole watu ya Mungu.
Yohana wa kwanza sura yake ya 4
Na mstari wake wa 4 mama,
mstari wake wa 4 mpaka 6.
Mpaka 6.
Ndiyo. Tunasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 4 mpaka 6 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda.
Nanyi munatokana na Mungu, nanyi mumewashinda. Twende.
Kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Simama kidogo. Kwa sababu yule mwenyeko ndani yako iko mkubwa kuliko yule mwenyeko kudunia.
Shetani ashindwe kabisa.
Yule mwenyeko ndani yako ni mkuu. Lakini sasa shida yako ni hii. Na mafundisho na maelimu za kimapepo na mashetani, wakati tu nalota mbaba nakwambia basi, bali mkulishaka alishaka kula, basi alishaka kula, alishaka kula, alishaka kula, alishaka kula, alishaka kula. Na basi, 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 basi. Kanisa la Bwana, ile tu ni avertissement. Ile ni kukuavertir, kukuonesha kama kuna plani moya enye iko ya nguvu za giza zenye banataka bakutumie, banataka bakutumikishe, banataka bakufanye weye upate kuwa mali yabo, weye upate kuwa chombo chabo. Abo njo banakuwa biko manake ule mweko ndani yako sababu ni mkubwa, anakuonesha mambo ambayo iko nataka kukufikia. Lakini sasa shida yako ni moya, unalota hivyo na unafunga mikono, unalota hivyo na upende kuomba, unataka avenir yako ikuwe namna gani?
Hapo sasa.
Hii mabitu ya kulia kutokuolewa, hii mabitu ya kulia ya kufukuzwa fukuzwa mabunyumba, hii vitu ya kulia ya kwenda na hesabia hesabia banaume, kuhesabia mabunyumba, kuhesabia mane. Mungu haiko mzalimu, kanisa la Bwana. Ukianza kuingia mu maisha yako na kuanza kuangalia mandoto, utakuya kutana maisha nyoko naishi ni mando, ulikuwaka informe mu mandoto, lakini shida yako ulishindwa kutumikia ndoto za maisha yako. Halo?
Tuhurumie.
Iko saa mgonjwa mwenye anagonjwa na najua magonjwa yake, anafika kwa mganga, mi nasikia kangu haya. Na kuko mtu mwenye anaweza kuwa sema analota venye analota sembo, mie mi nasikia kangu haya, siwezi sema ndoto zangu, siwezi waambia ndoto yenyewe mi nalota koko gisi vyenye uko nasikia haya, na njo gisi peke yako unaendelea kujifunga na kufunga maisha yako.
Mungu atuhurumie sana.
Tuendelee na usomi mama. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko wa dunia hii.
Tunaendelea na mstari wake wa 5. Hao ni wa dunia,
Hao ni wa dunia,
kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia.
Kwa hiyo wananena mambo ya dunia na dunia na wasikia. Sikiliza mstari wa 6.
Sisi twatokana na Mungu,
Sisi twatokana na Mungu.
Yeye amjuaye Mungu atusikia.
Yeye ajuaye Mungu, Mungu anatusikia. Wakati tunaanza mwambia Mungu, angalia vita vyangu, kwa mwenye anakupatia ile neema ya kuijua ni Mungu. Twende.
Ndiyo.
Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii.
Yeye mwenyewe atokane na Mungu, Mungu hawezi kusikia.
Katika hii twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Kwa hii tunapaswa kutambua hii ni roho ya upotovu ambayo iko nanifata, na hii inaweza kuwa ni message ambayo Mungu anataka kunipatia. Unapaswa kudifférencier, kudistinguer. Unapaswa kujua hii message mimi napata ni message ya Mungu na hii inatokana na vita vya shetani. Kanisa la Mungu, namalizia. Wakati wote unalota ndoto mchafu, ugundue hii. Ujue ya kwanza ni upendo wa Mungu. Mungu atake maisha yako ipate kufungwa. Hapana. Mungu atake ukose kuzaa. Hapana. Mungu atake ushindwe kuolewa ama kuoa. Hapana. Mungu atake upate kuwa maskini. Hapana. Na kila kitu yote tunaifunuliwa kwa ndoto kubale benye biko na neema ya kulota. Lakini sasa shida moya ni moya na haiko mbili. Unapokeaka zile ndoto namna gani? Niko hapa na hii wiki yote mzima, ikiwepo kuna ndoto zile zenye unajua kulota nazo zinasumbua maisha yako, nataka unaweza kunitumia audio ama unaniandikia uniambie siku na sota kuwa na wakati tupate muda ya kuomba na nikupatie orientation. Sikiliza, Mfalme Nebukadneza wakati alilota, soma hii, nilianza kuwapatia hii andiko tokea mbele. Soma hii mstari wake wa 4, na Danieli anampatia shauri katika ile mstari wake wa 27 na 28. Lakini nakuya kufika pale chini, mfalme Nebukadneza anadharau shauri ya Mungu, anaenda kujiinua. Lile ndoto likamtimilikia, akaenda mpori miaka 7, akakuwa sa vile nyama, mwili yote kapata kumharibika. Kanisa la Mungu. Lakini angelifata shauri yenye Danieli alimpatia kwa ile mstari wa 27 na 28 kwa sura yake ya 4, mfalme Nebukadneza asingelienda mpori. Na kuavertire nye batoto yetu, kuko mandoto zenye muko mnalota.
Ndiyo.
Kesho maisha yako usitie muhali kwa mtu. Ushindwe kuanza kutumikia zile mandoto, kuzibrize, kuzilunguza, kuzichoma, kushindana, kupigana, kuzipasua, kuzibomoa. Ile ni wajibu yako, wajibu yako, wajibu yako juu ya kutengeneza avenir yako ya kesho. Sa maisha yako itakuya kuharibika na kuambia gisi ya kurécupérer maisha.
Amen.
Sana dakika nilikwambia biko mumwili ya mutu sama hivi tunazaliwaka na saa inaanza na sekonde. Utakutana umeshapisha muda, unapisha wakati yako, kanisa la Bwana. Lakini ikiwepo naweza kulota, iwepo ndoto iko na formule gani, niseme nini? Iwepo iko ndoto yenye iko na formule gani, banakubeba muanga, banakutupa kula na kuya sawa vile ndege. Kanisa la Mungu uyue iko na maana yake na lazima na sharti upate kuiombea.
Amen.
Na mimi namaliza, na kama unalotaka mbaya, hauwezi kuwa pia na maombi ya lejaleja.
Mm.
Na ukikamata unasema tumbu juu kuko wenzetu benye manake yeye hawezi kuomba na hawezi kufunga. Sasa unataka kuwe na maisha mazuri haya,
Mungu atuhurumie sana mapa.
unataka aba batoto benye unazala, kanisa la Bwana, kanisa la Mungu, Hauwezi omba, hauwezi funga. Na Mungu anakuavertir, Mungu anakuonesha, Mungu anasema na weye, Mungu anakuambia, lakini hauwezi kusema uombe ushindane na zile ndoto, hauwezi. Sa shetani anakuya, anaingia, anatawala na kuambia kumuongola, hey, itakugharimu,
Hautaweza. Kwa jina la Yesu.
itakugharimu kanisa la Bwana, itakugharimu. Lakini nakuavertir na mapema, surtout nyie watoto wetu benye muko na kuya, kuna bamwa katikati yetu basakaribisha maisha yabo, habakukeshea maisha yabo, habakutaka kuombea maisha yabo, baliona bugali ni ya maana kuliko maombi, baliona chakula ni ya maana kuliko maombi. Leo mimi naeneza kesho, leo usiku mimi naeneza siku 20 na siachoka, ingine siku 20 ngaliki mbele yangu mpaka nikamule hivi. Nilikuwa nasema nitaombe mpaka nikamule siku 40. Niko unanishinda nini? Ani afya unanishinda? Bo mie na wewe tuingie kwa msporo, nani atakimbia kuzidia mwenzake? Kwanza wewe utachoka tu mbumametre, mimi ndakimbia. Niko souple hapa, niko na nguvu, niko kila kitu. Kanisa la Bwana, mimi nakuwa na siku 20 niko nalala hapa najinyenyekeza, lakini weye maombi hautake kumaisha yako. Na kila wakati Mungu wa huruma iko na kuavertir, anakuambia mtoto yangu, angalia, ona danger mtoto yangu, ona nayo na kila sema naweza kalota mandoto za mbaya, hii quartier ko ya mubaya, hii nyumba tulia miaka, hakuna nyumba ya mubaya kanisa la Bwana, hakuna quartier ya mubaya, hakuna nchi ya mubaya, hakuna milieu yeko mbaya, wewe njoko mbaya sababu hauna Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna familia ya mbaya kanisa. Munihurumie tu dakika nenea. Hakuna familia ya mbaya, hakuna, haikuwaki. Weye njoko mbaya.
Mungu atuhurumie sasa na wayarudi
Juu kama she tuliamini tuliamini Burega. Na ndio walikuwa nasema Burega balozi, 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 balozi. Hakuna mlozi anaweza kuwa na pouvoir juu yako. Hakuna nyumba ya mubaya. Kama kuko nyumba yenyewe nakimbiaka nipatia yo mie nitafuta usingisi mzuri sana kanisa la Mungu, na ile mapepo ndio itaanza kuniletea sasa kahewa. Kama takuwa nanipulizia Andrea, lala mzuri kwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kimbia, kimbia. Kuko mwingine aseme inguo balinileteaka, hii chakula balinileteaka, yo yo, na njo nanzenda na bebeshana mabulozi aseme no, balinileteaka chakula, balinipaka chakula, siwezi kula kwa ule mtu, siwezi kuingia kwa ule mtu. Njo na uko na jito, uko Mkristo, uko na conflit na mtu, uko na conflit na batu, kwa ule siwezi ingia, kwa ule siwezi kula, bya ule siwezi kamata, na unajitia tu mwa insécurité. Njo mapepo yenyewe ilishaka kutawala, inatawala akili, inatawala mifupa, inatawala minofu, inatawala maji, inatawala damu, inakutawala na haitakuachilia. Utaenda mukaburi na ile siku nakufa, hapo ndio watakuwa waimbaji, tunamshinda, tunakishinda kibumbafu kenyewe kenye Mungu alikuwa kanaambia, tunakishinda, tunakiweza. Kanisa, sijue kama niendelee wapi. Mungu abariki machache katika
Amen.
niko hapa, Mungu amenitia hapa kwa kukusaidia. Ukiwepo unahitaji msaada wa kipekee, lakini hapana leo.
Amen.
Tunaanzia a partir ya mardi, nitakuwa free a partir ya mardi. Karibu na Mungu atubariki. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ya.
Yeah.
Ubarikiwe sana baba pastor.
Na nyie pia mbarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nasikia roho yangu inapona.
Tunashukuru kwa mafundisho.
Ya, asante.